Dada, habari za jiji unazo? He.
Nizipatie wapi shoga yangu?
Shoga yangu usisikie, kwanza naanza na habari za juzi, tuachane na jana. Hapo kwa Mwalimu Jicho unapapata.
Mahali mijicho huyo.
Ai, ana mpinzani hapa mtaani. Shoga yangu kilinuka, kumbe anatembea na ule mjeshi anapoteka watu maji ya chumvi.
Wewe niambie koma.
Ah, koma tena ukafie Dodoma, shoga yangu, mkoa wenye baraka. Dada, shoga amefumaniwa. Juzi nipo zangu mwenyewe nachambua zangu matembele kama unavyonijua. Udugu wako matembele, mi asili yangu na soka ninapenda, sina maisha tu. Nachambua zangu matembele, udugu wangu mimi ninafatwa hapa eka eka. Dada unalo sina. Mimi kwanza kabla ya kufatwa nasikia makelele. Miaka nisiandikie wino mie. Nisiandikie mate wino nauona. Huu niloinuka shoga yangu, nafika pale wamejaa watu hivi. Nyomi.
Kama naona.
Hapa mtaani kwetu kulivyokuwa hakuna dogo. Wamejaa watu. Wamejaa watu, usisikie. Dada yule kafumaniwa na mume wa mtu. Nakwambia mke wake kweli mtu mpole, muogope. Mke wake mjeshi, kaja juu kama moto wa kifuu. Hey.
Ikaweje?
Iweje? Amepata aibu, alinywea kama kidonge cha pilitoni. Kimya. Basi mimi moyoni nilisuzika, maana yule dada alikuwa anajishawa upole wa jana siri. Oh, alikuwa anajishawa na kile kismati chake, kumbe kismati cha kuongwa.
Na anavojishaua kuifanya amebeba dunia kama ya kwake.
Hey, unaongea kinyonge na sijui ulikuwepo wapi. Nikasema hapa ningekuwa sambamba na udugu wangu. Ah, mbona leo mambo yalikuwa mswano. Dada nilifurahia. Nilifurahia yule mwanamke nusu alitaka kwa hela za mpito. Alipoa shoga yangu sika kitu gani. Tuachane nayo udugu wangu. Jana hiyo juzi, jana la jana dada, hilo ndo kubwa kuliko la juzi, maana kutembea na mume wa mtu hata sisi tunachiti. Hey! Oi, lakini tunachiti kwa mpangilio, tunajua kuishi nao.
Oye. Hatari.
Ai, Jana sasa udugu wangu. Hapo huyo mama Alama sijui mama nani hapo Chikuku sijui wakuku ka unampata.
Huyo Machikuku nimjua mimi.
Huyo huyo ana mpinzani hapa mtaani.
Naye kafanyaje?
Kafanyaje nini kuhusu mwanae msomi wenzetu walojaliwa kusoma, wenye vipaji vyao vya kuingia bungeni, sijui vya kushika peni dada, wino rangi ya blue muda wote unacheza kwenye madaftari au makaratasi meupe. Ninavyokuambia
Hebu wewe niambie koma we dada.
Koma kwa mara nyingine tena, ukome kweli kweli, we mwanzo na mwisho ukitoka hapa. Yaani unaongea kinyonge shogangu, fanya kaa unaona.
Malingo yale yote, matashtiti yote.
Ah, Maringo VETA. Maringo VETA hapa anasomea ufundi.
Hey! Mungu nipe mie uniweke duniani niyajue ya walimwengu.
Ah, tena kupe kweli kweli, asikupe donda likaingia fungus. Hey, mashauzi sababu nakwambia.
Makubwa.
Niulize sasa, huyo mwanaume wake nani? Musa Mibangi.
Ah, we taratibu.
Ah.
Musa Mibangi huyu nimjua mimi?
Warere, nicheke nenepe niongeze siku za kuishi. Njire mie sina baya na maisha yangu ya mikopo. Oya nipo, asa nipo, blaki nipo, lakini yangu yananiendea.
Musa, hebu subiri kwanza udugu wangu. Hebu subiri.
Nisikilize.
Musa Mibangi, Musa Mibangi huyu.
Huyu unaomjua wewe dereva bodaboda ndo kamtia mimba yule binti. Mama yake mdomo umemuisha. Anaona mpaka haya sura yake anaiweka wapi? Maana sio kwa kulinga kule. Mwanangu msomi, nyie mlizoea umalaya, mmeanza umalaya bado wadogo na bado si unajua kutuona sisi malaya sugu tumekomaa.
Lakini tunajitambua na tuna uelewa wetu wa maisha.
Sasa na yetu tunaenda kama unavyoona ugali na matembele hatuna baya.
Unashuka.
Shoga ana mimba. Na huyo Musa Mibangi yenyewe ninavyosikia, kwa ninavyosikia, lakini juu kwa juu hiyo mimba anataka achomoe. Nasikia akiwa na masela wenzake huko barabarani anakataa. Ha.
Shoga yangu. Hivi unadhani kukubali mimba masiara? Hata kama ingelikuwa ni mimi. Sijui unaelewa. Uzunguke huko. Kila mwanaume wa kwako. Mnafikiri ingekuwa mimi ningekubali hiyo mimba?
Basi ndo hivyo ndugu wangu ninavyokuambia, ndo hivyo hapa mtaani kwa moto, yani kwa moto. Tangia juzi jana tuna haja ya waandishi wa habari, habari kamili tunazo wenyewe.
Kama naona
Ngoja kwanza simu inaita. Halo. Dada, nakuja sasa hivi, mwenzako nilivuruga nimesahau kabisa. Sasa hivi natia miguu shoga yangu. Wewe una tabia mbaya.
mimi tena.
Ah, wewe hapa tunakaa tunapiga story, usinikumbushe kale mwenzio anavunja vikoba hapo chini.
Sasa ndio ulikuwa unaongea, ningekwambia muda gani?
Basi kwa hiyo sasa si nitakukuta unaondoka.
Niende wapi? Chako langu chini kama sumaku.
Tutarewa leo.
Sina hata pa kwenda.
Hey, nakuja shoga yangu.
Haya.
Yaani bora Dr. Konje nilivyokukuta hapa.
Ehe.
Nilikuwa nakutafuta.
Haya ndio umenipata sasa.
Hey. Yaani nina jambo liko hapa na Njile, mimi nikasema ili jambo silitemi na silitui mpaka nimuone muhusika. Hizo habari za mke wako uko mtaani unazo?
Mimi mke wangu unajua ametulia nyumbani, kama hivyo sina habari nyingine.
Ametulia. Ninavyokuambia mke wako wa moto, mke wako ashikiki. Hivyo wakati unao kuuliziaga tabia zake.
Ehe.
Yaani mkeo sio malaya, wote umalaya tunaufanya, lakini yeye pale kiboko.
Ah, Nkokonje.
Vipi?
Shikamoo bwana.
Mama habari?
Salama.
Naam.
Ah, sasa mama ameniagiza kidogo.
Anasemaje?
Alikuwa anaomba mkopeshe shilingi 5,000.
Ah. Na yenyewe mtano hii hapa.
Ah, asante.
Haya, msalimie.
Haya.
Ehe.
Yaani mimi mwenyewe huwezi amini, yaani kuongea kote maneno yote mwenyewe nilikuwa nina shida 5,000 tu.
Sasa mimi mwenzangu nimebakiwa na nani? Maana nilikuwa na hiyo 5,000.
Ah, unanirusha nawe bwana.
Sasa wewe huongei mwanzo maneno mengi kusema bwana na shida na hiyo 5,000.
Ah, shoga yangu Murhati.
Shoga yangu niambie, mzima?
Mambo mzima shoga yangu kama jana.
Poa, mzima. Shoga yangu we pambe.
Aka, na ukiona nimepoa basi naumwa. Hey!
Wewe tena kumwoko sijui kumua gani upoe wewe.
Wewe hapa hapoi mtu mwamwi bila kuchoka. Yesu unajua 9 90 udugu wangu. Tuachane naye shoga yangu.
Naona uko moto hivyo, najua una jambo.
Jambo gani? Mimi washafanya yangu, ishanukisha yangu shoga yangu. Kuna mdada hapo chini. Unajua mimi kwenye maisha yangu habari za kushare spendi. Alafu mtu unashare naye, alafu bado ile anakutangazia mbovu, si unajua? Yaani we acha, fanya kaa unaniona, fanya kaa unaniona jeshi la mtu mmoja nilivyoenda kumwaga nzi.
Shoga yangu wewe tena.
Hala, unabwata, unaongea sauti ndogo, jikaze wakusikie, mimi ndo mimi sina mpinzani wewe. Shoga jana lilinitoka povu, nilimsuuza, sina nilipomwacha, na kama kupo nilipomwacha basi sijasahau nilimfanyia makusudi kumstiri. Kwamba sijakalia mtoto wetu, maana hapo wenyewe alinywea alilegea. Mimi nataka upuuzi kwenye harakati zangu. Saa ngapi nisikukumbuke?
Ehe, tungekuwa wote shoga yangu, mbona angekoma
He. Tena kukoma huko sio padogo, nilikumisi nikasema ni hapa angekuwa Murhati. Huyu kila anapotuona anatusalimia kwa heshima.
kabisa.
Hey, shoga yangu, kujilamba kote mwenzio kitaiki, kuna mtu ananidai koma.
Unajua
Dada, lakizo
shoga yangu, huko umeenda kununua jeneza nini?
jeneza wapi mambo yetu ya vikoba shoga yangu hapa tasielewi. Ndio maana kitaiki mimi nikipita mi wa moto. Yaani mimi sipoi spidi zangu mimi 120 mbele. Nadaiwa dada.
Shoga yangu Njile.
Oh, nena. Kuja taratibu.
Ndio nini? Mwezi wa pili unafanya kazi ya kunikwepa na kunibadilishia njia.
Ule salamu kwanza.
Salamu. Salamu ndio itaniingizia hela yangu. Afu unaniambia salamu.
Udugu wangu yo. Wewe naye sasa kwa nini hukuniambia kama kuna mtu nyuma anakuja?
We nikome wewe, naomba unikome.
Nilikwambiaje? Kanistukizia.
Mtu amekuja huko hivi, mimi najua yupo na safari zake, amefika hapo wewe kakanyaga breki.
Ah, wewe naye mambo yako meusi, yani ninachokuhadisia na ndo kinachotokea au na sasa mimi nafanyaje? Ah.
Ngoja mimi niende.
Wewe nao una tabia mbaya kwa udugu kwenye raha tu jamani, kwenye shida tusaidiani.
Wewe bwanangu ananisubiria.
We Murhati.
Shoga yangu. Hapa mimi sitaki kuelewa. Sijui umenielewa.